TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro
Africa TV2.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ismu Mkojani bin Darweshi Tarabush. Bado nipo katika mitaa tofauti tofauti nikitembea kuweza kuzungumza na Waislamu wenzangu mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Na leo nimepata bahati ya kupita maeneo ya Kigogo. Kigogo kubwa bwana. Kigogo siku hizi ina lami, huku sijapita miaka mingi. Nikasema sio nimepotea ya Arabi. Neema za Allah hizi, Kigogo ina lami. Leo nipo Kigogo. Hapa wataniambia ni Kigogo sehemu gani na hapa naitwaje? Asalamu alaikum jamani. Hali zenu mashehe?
Tena jana nimekuona
Jana wapi umeniona bwana?
nimekuona kwenye TV.
Ah, kwenye TV. Ni mie huyo mufti.
Kweli eh?
Wanakufahamu kwa jina la mzee nani bwana?
Mimi bwana naitwa Mzee Salum Kondo au jina la kujulikana sana Dayan.
Nani?
Naitwa Salum Kondo. Kwa jina la kujulikana sana mtaani naitwa Dayan.
Dayari.
Dayani.
Dayani.
La ukubwani Kondo, la udogoni Dayani.
Dayani ni nini yani Dayani? Ni jina au lina maana yoyote hiyo Dayani?
Yani mkuu wa kijiji.
Aha, Digala mwenyewe. Na shehe wewe ambaye unamjua bwana Dayani mkuu wa kijiji, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Miss Maulidi Hamisi.
Miss Maulidi Hamisi. AKA yako?
Al-Habibi.
Al-Habibi.
Ndani ya Kigogo hii.
Hapa Kigogo, Kigogo gani?
Hii Kigogo Mwembe Jando.
Mwembe Jando. Kwa nini Mwembe Jando?
Palikuwa panaitwa panatahiliwa wali hapa zamani kabla mji haujakuwa.
Enzi za zamani zile za jando. Unafanyiwa jando na mababu na kisu.
Kumbe unajua.
Najua.
Wewe hospitali au na ulikwenda?
Nilikwenda.
Ulikwenda porini?
Nilikwenda porini wa zamani kidogo mie.
Kweli.
Porini kupajua. Enzi hizo sasa si tulikuwa tunaletwa hapa. Pale palikuwa pana mwembe.
Sasa kumbe wewe naye unajua.
Ni hapa mwembe ule ulikuwa kwa wapi vile?
Mwembe ulikuwa pale nyumba hiyo unayoiona hapo.
Aha. Yale mambo yameishaisha vipi sasa huko?
Sasa mambo yameisha, si baada mji kuwa ushatengemaa, nyumba nyingi, mwembe umeanguka, basi tena na mambo yamepotea.
Na kiwanja chenyewe akakiuza cha Mwembe Jando.
Ndio kimeota nyumba ile pale.
Ile pale. I say. Bwana, hii hapa ni Africa TV, ni TV ya dini ambayo inahusika kuandaa maudhui ya dini ya Kiislamu katika hali ya kufurahishana pamoja na kupiga stori mbalimbali za dini. Kwa hiyo bwana, hapa leo tumepata ugeni mzito huu kutoka TV ya dini ya Kiislamu.
Sawa.
Sasa bwana, mimi nilivyopita hapa nikasema hawa ndugu zangu naweza nikaongea nao kidogo kwa faida ya mtazamaji. Nilikuwa nina swali moja kidogo, tuchangamshane kidogo asubuhi asubuhi hapa tupatiane zawadi. Katika Qur'an kuna manabii wengi wametajwa.
Ndio.
Je, kwa uelewa wako ni nabii gani ambaye ametajwa kuliko manabii wote? Yani akatajwa sana katika kitabu kitukufu cha Qur'an kuliko manabii wenzie wote, ni yupi huyo?
Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad ndo ametajwa sana.
Ndo ametajwa sana Kuliko manabii wote.
kuliko manabii wote. Sheikh hapa anasema Mtume Muhammad ametajwa sana kuliko manabii wote. Hebu tujaribu na kwa huyu mufti, wewe ni nabii gani ambaye ametajwa sana kuliko manabii wote?
Bana, mtume ni mtume, nabii na nabii. Kwa hiyo nabii na mtume tofauti.
Ni moja. Ni moja ni hiyo hiyo.
Ni moja hiyo hiyo.
Nabii ndo huyo huyo ndo mtume huyo huyo.
Nabii Muhammad Ametajwa sana
ndo ametajwa sana. kuliko yoyote. Hata nani mwingine anaweza kuwa na majibu tofauti? Shehe wangu bwana, wewe hadi umepata bahati ya kumnyoa Digala, una vingi unavijua. Ni nabii gani ambaye ametajwa katika kitabu cha Qur'an kuliko manabii wote?
Isa bin Maryam.
Isa bin Maryam. Isa bin Maryam.
Hapana. Bado hapo jibu. Bado kidogo, yani mnakaribia kupatia bana. Bado mnakaribia kupatia. Kuna nabii ametajwa sana katika Qur'an kuliko manabii wenzie wote. Yaani ameongozwa katika kila sura, ametajwa mara nyingi sana. Jamani hapa mbona hapaongezeki watu bana? Wewe njoo.
Labda muulize bi mkubwa pale kidogo
Anochoma chapati, ukhti. Ukhti kwa ajili ya Allah. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Mama, hongera kwa kazi.
Insha Allah.
Chapati moja bei gani?
300.
Chapati moja 300. Mashaallah. Mama bwana, mimi nataka nikupe zawadi hapa. Nimepita pale kwa vijana akasema ukhti liswali yeye anaweza akatujibia kwa faida ya mtazamaji. Katika Qur'an ni nabii gani ambaye ametajwa kuliko manabii wote?
Nabii Yusuf.
Ametajwa mara nyingi kuliko manabii wote.
Nabii Yusuf.
Nabii Yusuf. Yani bado kidogo upatie. Bado hujapatia bana, jaribu tena.
Nabii Suleiman.
Bado kidogo tena
Bado kidogo.
Jaribu tena.
Nimesahau kidogo.
Amesahau kidogo. Huyu nabii ni nabii gani ambaye ametajwa sana kuliko manabii wote katika Qur'an? Yaani ametajwa mara nyingi. Ukhti unasema?
Nabii Isa.
Nabii Isa. Kuna mtu hapa anapigiwa simu, huyo kiboko huyo. Huyo atatupa majibu kwa faida yetu sie ambao tunataka kujua hilo swali tuweze kumjua huyo nabii. Simu inaita jamani. Pokea basi, pokea. Sheikh, salamu alaykum. Salamu alaykum. Wakati unampigia ngoja niongee na Sheikh. Salamu alaykum Sheikh wangu. Salamu, hali yako? Kheri. Sasa mufti, bwana hapa kuna swali linatatiza kidogo. Unajua kwa jina la Sheikh nani bwana?
Mimi sio shekhe.
Jina gani?
Mimi ni Mtu Maulid Hamis Omar Sheikh Hatibu Sheikh Wai Maalim.
Mashaallah, bwana ni TV ya Kiislamu na tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana mambo mbalimbali ya Kiislamu.
Naam.
Sasa bwana, kwa faida mtazamaji, kuna swali linasema katika Qur'ani kuna manabii wengi wametajwa. Je, ni nabii gani ambaye ametajwa mara nyingi kuliko wenzie?
Katika manabii zaidi waliotajwa kwanza katika mitume yote Muhammad Rasulullah ndiye number 1.
Ndio ametajwa kuliko wenzie.
Ni number 1.
Number 1. Katika Qur'ani ambaye ametajwa sasa mara nyingi mara nyingi mara nyingi.
Sasa
katika sura nyingi ametajwa.
Ni wengi, sio mmoja, ni wengi.
Kuna mmoja kawazidi wenzie katajwa sana huyo.
Basi Isa.
Isa. Bwana umejaribu bwana. Shukran. Shukran shukran. Shukran. Umejaribu. Ungepata swali. Bwana vipi umempata? Huyo bwana mimi inabidi nitoe jibu tu. Mimi inabidi nitoe jibu kwa faida ya wote ambao tumeuliza hili swali. Nabii, bwana, swali lilikuwa linasema ni nabii gani ambaye ametajwa mara nyingi katika Qur'an? Na nabii huyo si mwingine bali ni Musa. Musa ametajwa mara 236. Kwa hesabu hizo yeye inasemwa kwamba ametajwa mara nyingi kuliko wenzie Nabii Musa. Mimi bwana sina la ziada, niko maeneo ya Kigogo Mwembe Jando. Mimi ni Mkojani bin Darwesh. Bwana kuna chochote cha kuwapa? Kama kipo tuwape bwana. Tuwape chochote bwana, tukumbuke tulichojaliwa. Tulichojaliwa. Baki hapo hapo katika TV yako hapo hapo sebleni, usipeleke kokote. Ni channel namba 10 katika other channel unatupata Africa TV mushawara kabisa, yani tumenyoka hivi. Hakuna mbambamba, tumenyoka. Unapata elimu, unajifunza, unapata na burudani. Mimi sina la ziada. La ziada ni kugawa zawadi hapa, wala hata mifuko hii. Bwana mzee, ukiwa unaenda zako sokoni huko na nini, unatia tia vitu humu, unamwekea bibi. Unamwekea bibi, wewe unanunua nini? Samahani bwana, mpe mama naye mfuko hapa. Haya. Bana kikupigia jibu. Ungepata zaidi ya hiyo. Hiyo ni kwa ajili ya kushiriki tu. Jamani bye. Haya inshallah tukijaliwa.
Hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro.